يقول الإمام البربهاري رحمه الله تعالى في شرح السنة، قال: واعلم أن الشر ويعرف الميت الزائر. قال: ويعرف الميت الزائر إذا أتاه، وينعم في القبر المؤمن. نعم،
Pia
ويتنعم. نعم، هذا هو الصواب. ويتنعم في القبر المؤمن, na ananeemeka katika kaburi mu'min. Na inajuzu pia wayunamu fil qabri almu'minu. Qala wa yu'adhabu alfajir kayfa shaa Allah. Almuallif rahimahullah fi hadhihi alfaqra, muallif katika fakra hii anakusudia kubainisha, bado katika kuelezea alhayat albarzakhiyya, anakusudia kueleza almuallif rahimahullah kwamba almayit ya'rifu az-zaira idha ata. Almayit, maiti anapokuwa amezikwa, anapokuja kutembelewa, anamjua yule anakuja kumtembelea. Na hapa wanataja masala ahlul ilm, masala ambayo kana ijmaa min ahli alilm, min ijmaa min almuslimin, yani min amali almuslimin, kwamba wanawake la yatba'una aljanaza au vipi? Ijapokuwa Ummu Atiya anasema nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, kwamba tumekatazwa maashara nisa, kwa wanawake wamekatazwa kufuata jeneza kwenda kuzika, lakini haikuwa wala yu'zam alaina, yani haikuwa ni yani ni haram, ni haram kwa wanawake, haikuwa ni haram kwa wanawake kwenda kutembelea makaburi. Lakini amalu almuslimin min quruni, amali ya Waislamu vile wanavyofanya karne nyingi, hatuoni wanawake wakienda kwenda makaburini kuzika. Fakaanna shibhu ijma' min almuslimin, wallahu a'lam. Lakini masala ya ziara, ziyaratul qubur linniswan, kutembelea makaburi wanawake. Ama wanaume fala ishkala fi jawazi, hakuna ishkali kwamba ni jaiz kwa mwanamume kwenda kutembelea makaburi, na haina wakati maalum, haina wakati maalum, na sio sharti lazima utembelee kaburi la unayemjua, wala sio sharti ukatembelee kaburi la Muislamu. Inajuzu pia kutembelea kaburi wasiokuwa Waislamu, kwa sababu algharad, isipokuwa wasiokuwa Waislamu hautawaombea ile dua utaijua, kwa sababu algharad, lengo la ziyaratul qubur sio wale mayit kwa sio Waislamu wanufaike na wewe, la, bal anta tatta'ib bihi, na mawaidha yanapatikana sawa fi quburi almuslimin au fi quburi madha ghairihim. Fayajuz ziyaratu quburi ghairi almuslimin, inafaa kwenda kutembelea makaburi yasiyokuwa Waislamu, lakini tu hautawaombea dua. Ama makaburi ya Waislamu utaomba na dua ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Urid, ninachokusudia mimi kwamba je, inafaa kwenda kutembelea makaburi kwa wanawake? Khilafun baina ahli alilm, kuna khilafu baina alulama. Kuna baadhi ya wanawachuoni wa Kihanabila wao wanaona kwamba haifai kwa mwanamke kwenda kutembelea makaburi bihali min alahwal, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu zawarat alqubur, Allah amewalani wanawake wenye kutembelea makaburi. Hadha madhhab alhanabila, ni madhhabu ya Hanabila, wa huwa madhhabu Ibn Baz au tarjih Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen wa kathiru min ulamai almamlaka alarabia as-saudia. Na kwa waliobahatika kwenda haji au umra Madina, Makbaratul Baqi', unaona kuna ziara tunaenda kutembelea makaburi ya Baqi' ambao wamezikwa baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini unaona haruhusiwi mwanamke kwenda pale kuingia mule katika makaburi, binaan kwa sababu ya kujengea ala fatwa au ala qaul alhanabila, kwa kauli ya nani? Wanachuoni wa Hanabila. Na Saudia ni Hanabila, Saudia ni Hanabila. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah wa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala wanasema idha iktamalat shurut, itakapokuwa imekamilika masharti, hakuna ubaya kwa mwanamke kwenda kutembelea makaburi, kwa sababu alichokataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu zawarat. Zawarat ni sighatun mubalagha, ay kathiratu ziyara ila alqubur, yule ambaye anatembelea makaburi mno. Lakini yule ambaye anatembelea mara moja au akaenda tu, mwanamke hazuiliwi kwenda kutembelea makaburi. Wa hadha huwa alqaulu rajih, na hiyo ndio kauli iliyokuwa rajih kwamba Ziyaratul qubur jaizatun liannisai walirijali, linnisa wa lirijali, lakini haina muda maalumu, haina muda maalumu kwamba unakwenda kufagilia na kutembelea makaburi miezi mitatu. Wewe baba yako yani humtembelei kwa mwaka isipokuwa mara moja. Kama kuna mtoto hana adabu, wewe namba moja. Alafu siku ya sikukuu unaenda kujitia huzuni. Hakuna sababu ya kwenda kumtembelea mayit siku ya Idi madha al-Adha, fa amru maftuh. Qala wa ya'rif al-mayyit az-za'ir idha ata wa yun'am fi al-qabri wa yu'adhab al-fajir kayfa sha'a. Tayyib. Qala wa'lam anna ash-sharra wal khayra biqada'i Allahi wa qadrihi, fahamu kwamba khairi na shari ni kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na makadirio yake. Wa hadha kad taqaddama, ndio na haya yametangulia tulipozungumzia masala ya al-qadar, na dalili yake ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho kabisa inasema watu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo kadhalika shari na khairi zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Lakini min babil faida, maulama wanasema Allahu la yakhluqu sharra al-mahdh, Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kuumba shari ambayo haina khairi. Asharru al-mahdh alladhi la khaira fihi biwajhin min alwujuh. Ahlul Islam wanaamini kwamba Allah ameumba shari zote, ameziumba Allah subhanahu, mpaka Iblis ambaye ndio sababu ya shari zote ameumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah ndio alimpa uwezo wa kuwepo mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama atakuwa hai. Lakini Iblisi sio sharrun mahadh, kwa sababu Allah subhanahu haumbi sharran mahadh. Sharra mahdh inasema ni ile ambayo laisa fiha khairun biwajhin min alwujuh, yani jambo ni shari, ukiliangalia pande zote ni shari, hakuna khairi, la, hakuna Allah. Kwa Allah hajaumba namna hiyo, lakini shari ambazo ndani yake kuna khairi hizo Allah ameziumba nyingi zote, chochote tu. Mathalan, ala sabili almithal, sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema hata zina, hata mtu anapokwenda kuzini tunasema kile kitendo kimeumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi qaddarahu wa huwa alladhi sha'ahu, naye Allah ndo ametaka kile kitendo kitokee, kwa sababu mwanadamu hawezi tu, wala tashauna illa an yasha Allahu rabbu alalamin, qaida amma. Tumeelewana? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, zinaa ni shari, lakini hajaiumba zinaa liannahu sharrun mahdh, fi zina fi khair, katika zina ndani yake ukiangalia kuna khairi moja. Allah subhanahu wa ta'ala ndo alituambia katika kitabu chake, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kila mmoja apigwe mijaladi 100 wale ambao hawajaoa. Tayib, ingelikuwa zinaa Allah hajaiumba hiyo mijaladi 100 tungepeleka tungempiga nani sasa? Kwa hiyo ndani ya zinaa kuna khairi ya kutekeleza madha, kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mwanadamu anapofiwa, ala sabili almithal, fa huwa sharrun min wajhin wa khairun min wajhin akhar, inakuwa ni shari, inakuwa ni khair, ni shari kwa sababu ndio msiba, umeondokewa na kipenzi wako, lakini ni khairi kwa sababu ukisubiri unapata khairi kabisa. Fayajzika Allahu tabaraka wa taala ala sabrika bidhalika almusiba tilka almusiba, Allah anakulipa khairi nyingi sana kupitia ule madha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi madha. Kwa ukiangalia hakuna shari ambayo ni sharrun mahdh, kwamba shari ndani yake hakuna khairi, la, hakuna. Zote shari alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna khairi. Kwa ahlu sunna wanaamini inna ash-sharra wal khair biqada'i llahi wa qadarihi, khilafan lilmu'tazila. Unaweza kuandika hivyo, khilafan lilmu'tazila. Mu'tazila wao wanasema alkhairu min indi llahi tabaraka wa taala washarru min ash-shaytan au min al-insan, shari inaumbwa kutokana na shetani au mwanadamu mwenyewe. Kwa kitendo cha shari hicho kinakuwa hakijaumbwa na Allah subhanahu. Kwa maana hiyo yuthbituna madha khaliqain, wanathibitisha waumbaji wawili kama majusi. Ndio maana wakaitwa alqadariya majusu hadhihi al-umma, yani almu'tazila katika mlango wa qadar ni qadariya. Almu'tazila katika mlango wa qadar madha ni qadariya. Kwa kuna hadithi inasema alqadariya majusu hadhihi al-umma, qadariya ni majusi wa umma huu. Kwani majusi wanasemaje itikadi yao? Wanasema waumbaji wa ulimwengu ni hao, mmoja yakhluqu alkhair wa mmoja yakhluqu madha ashar. Kwa wanamwabudu yule ambaye yakhluqu madha alkhair, na kuna mwingine yakhluqu ashar. Hadha qaul, kauli hii ya majus haina tofauti na kauli ya nani? Ya alqadariya.
Kwa sababu shari mwanadamu anaziumba mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu katika shari ni khaliqu fi'li nafsihi. Umeelewana? Wa hadha kufrun billahi alazim. Qala wal iman bi anna Allah tabaraka wa taala, na kuamini yani wajib kwamba Allah subhanahu huwa alladhi kallama Musa ibn Imran, kwamba yeye ndio alimuumba Musa ibn Imran yawm at-Tur, siku ya ile Tur. Ha? Kallama
Kallama Musa kusema Lumumba.
Lumumba
Musa sikia.
Musa ibn Imran.
Ile neno kallama kusema aliomba Allah Musa
Wal iman na kuamini bi anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah subhanahu huwa alladhi kallama Musa, Allah ndiyo fa'il, Allah huwa alladhi kallama Musa, ndivyo. Musa ni maf'ulu bihi, Musa alladhi kullim. Narejea hii kwa sababu kuna hoja itakuja hapo. Ibn Imran, Musa ibn Imran. Katika sehemu kama hizi ndio inafahamika madha ubora wa nahwu. Daraba Musa Isa, daraba Isa Musa, faman ad-darib wa man al-madrub. Nahwu hapo sasa ndio sehemu za nahwu hizo. Daraba Musa Isa. Qala Ibn Imran yawm at-Tur, siku ile ya Tur. Wa Musa yasma'u min kalami Allah, yasma'u min Allah, na Musa alikuwa anasikia kutoka kwa Allah al-kalam, anasikiza yale maneno bisautin, kwa sauti kabisa. Wakaa fi masami'ihi min, sauti ambayo imekaa katika masikio yake, ilifika katika masikio ya Musa alayhi salatu wasalam. Minhu, sauti hiyo ndio kwa Allah subhana, la min ghairi, si kutoka kwa asiyekuwa Allah subhana. Faman qala ghairu hadha faqad kafar, atakayesema kinyume haya atakuwa amefanya nini? Amekufuru. Almuallif rahimahullahu ta'ala katika masala haya yaksudu radda, anakusudia kuwa raddi majmu'atan min ahli albid'a, makundi katika watu wa bid'a kama vile aljahmiya wa ahli alkalam, aljahmiya walmu'tazila wa baadhi ahli alkalam. Ahli alkalam baadhi yao wanasema Allah hazungumzi, itikadi yao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vipi hasemi. Kwa maneno ya Allah subhanahu, kusikia qala Allahu, amesema Allah, anasema ni kalamu nafsani, ni kalamu nafsani, ni maneno kama unavyojisemesha wewe. So wakati mwingine unaweza kuwa unaswali alafu unasema ndani, bwana nimechelewa leo, shehe huyu mbona yale sio maneno, kalamu an-nafsani. Kiuhalisia yale yalikuwa sio madha, sio maneno. Wamekubaliana ahlul ilm min ghairi khilafin anna kalamu an-nafsani la tubtilu as-salah, na wamekubaliana wanachuoni bila khilafin anna al-kalam bijanibi as-salah min ghairi maslahati as-salah tubtilu madha as-salah, kwamba maneno ambayo hayahusiani na sala, ambayo hayapo katika maslahi ya sala, yanabatilisha madha sala. Kwa alkalamu nafsani ni yale maneno mtu anajisemesha ndani ya nafsi yake. Kwa wanaposema al-Ash'ari wal Maturidiyya wa ahli al-kalam, unaposema qala Allah ta'ala, sisi ahlus sunna tunasema qala bi sautin wa harf. Wao wanasema hawajasema bi sauti, wanasema kalamu nafsani. Ndivyo hivyo, kalamu nafsani, kalamu nafsani. Kwa hiyo hii Qur'ani kwa wao ni nini sasa? Hii Qur'ani ambayo tunaisoma kwa wao ni nini? Al-Ash'ari wanasema Qur'ani ni ibara an kalamillah. Al-Maturidi wanasema ni hikaya an kalamillah, na hii maana ya tofauti, al-hikaya wa madha wa ibara. Al-Ash'ari wanasema al-Qur'an ibara an kalamillah, sababu Allah la yatakallam bi sautin wa harf, hakizungumza hatoi sauti. Kwa kuna vitu alivitaka Allah subhana vitu viwafikie waja wake, vitu hivyo akavifahamu Jibrail alayhi salatu wassalam. Jibril ndo akaja kumwelezea nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa Qur'an tuliyokuwa nayo hapa sio maneno ya Allah, ni ibara ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake tu, mimi nikikwambia, nikakwambia, nikakueleza kwamba nenda kamwambie Muhammad aje haraka, nenda kamwambie Muhammad aje, ndicho nilichosema mimi. Wewe ukaenda kama Muhammad unaitwa haraka, mimi ndio nimesema hivyo. Lakini ndio maana, ndio kwa maneno yako Muhammad unaitwa haraka ni ibara ya maneno yangu mimi. Sisi tumeelewana? Kwa Ash'ari wanasema Qur'an ni ibara an kalami Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani Jibrail abara an nafsi, abara an muradillah, yeye ndo ameelezea nini anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anapozungumza kalamuhu kalamu madha nafsani, Jibril fahima min muradillahi fa'abbara an nafsihi. Tuko pamoja? Na wale wanaosema ni hikaya wanasema Jibrail alayhi salatu wasalam haka ila Muhammad, haka amesimulia ma Muhammad ma fahimahu min muradillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanawachuoni wanasema Ahlusunna, kuna baadhi ya Ahlusunna makhutaba wanazungumza lakini kimakosa, wanasema qala Allahu hikayatan an Nuh. Ushawahi kusikia hiyo? Qala Allahu hikayatan an nabiyihi Muhammad, wanasema hadhi ibara ghairu sahiha, kwa sababu Qur'ani sio hikaya ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana sijui? Kwa hivyo anawakusudia kwa raddi aljahmiya walmu'tazila walfalasifa ambao wanasema yale maneno aliyosikia Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayk, sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi yao kama falasifa wanasema khalaqa Allahu dhalika as-saut fil hawa, Allah aliumba ile sauti katika hewa. Kwa hewa ndio ilikuwa inafanya nini? Inaongea kumwambia Musa alayhi salatu wassalam. Na kuna wengine wanasema la, khalaqa Allahu dhalika as-saut fi shajara, Allah aliumba ile sauti katika mti. Kwa mti ndio ulikuwa unamwambia Musa ana inni ana rabbuka fakhla'na alayk, kwa mujibu wa kauli zao. Ndio yale aliyosema al-muallif madha thumma ghalita fiha adhkiya'ul alam. Haya maneno hayasemi na watu wepesi, adhkiya'ul alam. Tumeelewana? Na kuna baadhi yao ambao wanasema la, aliyezungumza ni Musa, wanamjalia Allah ni maf'ulu bihi fil aya, wa kallama Allahu Musa taklima. Wao wanasema kallama Allah Musa taklima. Ndio maana nikasema narejea tena hapo, aya imekuja wa kallama Allahu Musa. Man almutakallim? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man as-sami'? Musa. Wao katika kaida yao Allah si hasemi, hazungumzi. Kwa aya nyinyi Ahlus Sunna hamjaelewa, wa kallama Allah Musa. Musa ni fa'il muakhar, na Allah atakuwa nani? Watu wanahau, Allah atakuwa nani? Ha? Allah hawi maf'ulun bihi hata siku moja. Usije ukaambiwa kati ya maf'ulun bihi. Allah hawi maf'ulun bihi. Allah anakuwa ni mansubu ala ta'dhim. ضرب محمد عليا، علي مفعول به، لكن عصا زيد ربه، ربه hawi maf'ulun bihi. Rabbahu anakuwa ni mansubu ala madha? Ala ta'dhim. Kwa hiyo wakallama Allahu Musa takliman. Sasa hawa watu wa taharifu wakasema wakallama Allah Musa takliman, wakallama Allah Musa. Ndio maana akasema Ibn Qayyim rahimahullah, hawa watu wa bid'a wamefanana na nani? Wamefanana na Mayahudi. Mayahudi walipoambiwa waqulu hintat, waqulu hittatun, wakasemaje? Hinta, fazadu nunan, wakazidisha nuni. Ahlul bid'a walipoambiwa wakallama Allahu Musa, wakasema wakallama Allah Musa. Na walipoambiwa Arrahmanu ala al-arshi istawa, wakasema Arrahmanu ala al-arshi istawla. Fahaulai harafu kalam Allah wa hadhola ashabana harafu kalam Allah. Nini maana hadhola? Usije ukamsikia Mwarabu anaongea ukaanza kumkosoa kosoa na Kiarabu chako cha Kiswahili. Hadhola ni haula, hadholi, hadhola ni haula pia. Alladhi, Waarabu wanasema alli jali ishti minnak fulus. Sio kumkosoa huyo ajua hata kuongea Kiarabu. Alladhi anasema li Mwarabu, la, usitoke mishipa ya shingo. Ni lugha za Kiarabu ipo alladhi yutlaq bi alli. Qala wal iman bi anna Allah tabaraka wa taala huwa alladhi kallama Musa ibn Imran. Kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya nimekumbuka kuna shehe mmoja wa Kiarabu aliwahi kuja hapa Tanzania. Alizungumza, wanasema ukisema qala ikija baada yake hamza inakuwa qala. Musa alisemaje? Isa alisemaje katika Qur'an? Qala inni abdullah, qala inni au anni. Kwa hiyo ikija baada ya neno qala, ikija inna, hamza inakuwa na inna kasra, lazima hiyo.
Jaa Zaidun faqala innahu, lazima faqala innahu. Kwa hiyo yule shehe wa Kiarabu alitamka akasema annahu, qala annahu. Jamaa Mswahili mwenzetu akaanza kumkosoa shehe wa Kiarabu. Umeona, kwa sababu sisi tumekremu vitu vidogo vidogo, si ndio? Tumekremu kwamba kila baada ya qala itakayokuja ni kumbe qala sometime, baadhi ya wakati inakuja ikiwa na maana dhakara. Qala dhakara, sawa. Kwa hiyo ikija qala kwa maana ya dhakara inajuzu kuja anna. Kwa hiyo Mwarabu akamjibu tu, mimi nilisema qala kweli kwa maana dhakara. Kwa hiyo dhakara baadaye inakuja anna. Dhakara Muhammadun annahu, sio annahu. Dhakara Muhammadun annahu sayadhhab. Kwa hiyo niliposema qala Muhammad annahu, nikusudia qala kwa maana ya wadha biittifaq. Kwa tusome lugha sana na usikurupuke kumkosoa mtu katika lugha ya Kiarabu. Usikurupuke. Lugha ya Kiarabu ina mambo mengi kwa kweli. Tu akikosea kiasi kwamba maana ikabadilika ya aya au hadithi, hilo ndio jambo la msingi, lakini katika mazungumzo tu hivyo. Qala kallama Musa ibn Imran yawm at-tur wa Musa yasma' min Allah al-kalam, na Musa ndiye alikuwa anayasikia yale maneno kutoka kwa Allah bisautin, unaweza kuongeza bisautin wa harf. Hadha bila khilaf baina ahli al-ilm anna Allah yatakallam bisautin wa harf. Qala waqa'a fi masami'ihim min ar-rajih rahimahullah, alipofika katika kipengele hichi waqa'a fi masami'ihi, qala hadhihi la hajata fiha. Ibara hii waqa'a fi masami'ihi ni ibara ambayo haina haja kuitaja. Kwa sababu gani? Mlango wa aqida nahnu natawaqaf fiha, ndio katika Qur'ani wala Sunna haijaja kwamba waqa'a dhalika al-kalam fi masami'ihi, hata kama sisi tunafahamu hivyo, lakini mlango wa itikadi babu khabari mahdha, sisi tunasema tulichoambiwa basi, ndivyo. Ni Musa alayhi salatu wasalam amesemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasamia dhalika al-kalam, akayasikia yale maneno Musa alayhi salatu wasalam. Waqa'a fi masami'ihi, hadhihi la hajata minhu, ni lafdha ambayo haina haja, lafdha ambayo haina haja kuitaja, japokuwa muallif rahimahullah amekusudia sharhan wa tawdihan, kusherehesha na kufanya wadhi, lakini hadha mimma la hajata fihi. Qala faman qala ghayru hadha la min ghairihi, yani la min ghairi llah, yale maneno ameyasikia kutoka kwa Allah, la min ghairihi ay la min ghairi. Qala faman qala ghayru hadha, na atakayesema kinyume tuliyosema haya, akasema wakallama Allah Musa, au akapinga kwamba Allah hazungumzi, faqad kafar, atakuwa amemkufuru Allah subhanahu. Hapa wanaochuoni wanasema muradi wa maneno almuallif anna man lam ya'taqid, kwamba yule ambaye atakuwa haitakidi anna alkalama min sifati llah, kwamba kuzungumza ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Anna alkalama min sifati llah, atakayepinga hilo kwamba kuzungumza ni katika sifa za Allah, wa annahu kallama Musa alayhi salam, na akapinga kwamba Allah hajamsemesha Musa, huyu maana yake atakuwa faqad ankara al-amra al-qat'i, atakuwa amepinga jambo ambalo yani ambalo halina mashaka, sio ijtihadi, kwa sababu ndani ya Qur'an tumeelezwa hivyo. Qala Allah yuriduna an yubaddilu kalam Allah, ndio yuriduna an yubaddilu kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fa ajir hatta yasma' kalam Allah wa ayat kathira. Qala wa idh qala Allah ya bani Israila, ayat kathira zinafahamisha kwamba min sifati llahi madha al-kalam, kwamba Allah anazungumza. Kwa faman ankara, atakayepinga anna al-kalama min sifati llah, kwamba Allah kuzungumza ni katika sifa za Allah subhanahu, wa annahu kallama Musa takliman, na akapinga kwamba Allah amemsemesha Musa, faqad ankara al-amra al-qat'i, itakuwa amepinga jambo lilothibiti katika Qur'ani bila shaka yoyote. Waman ankara al-amra al-qat'i kafar ijma'an, na atakayepinga jambo ambalo halina khilaf baina ahli al-ilm atafanya nini? Atakufuru bila khilafin baina ahli al-ilm. Kwa aliposema al-muallif rahimahullah, waman qala ghayru hadha faqad kafar, famuraduhu hadha. Tumeelewana? Muradi wake ni kwamba atakayepinga kwamba maneno Allah sifa yake si kuzungumza na akumsemesha Musa, atakuwa amepinga jambo ambalo ni qat'i, na atakayepinga jambo ambalo ni qat'i, huyo maana yake ni madha? Ni kafir bi ijma'i ahli al-ilm. Tumeelewana? Tayeb. Qala rahimahullah, wal aqlu mawludun utiya kullu insanin min al-aqli ma arada Allah.
Yatafawatuna fil uqul mithlu dharra fi samawat wa yutlab min kulli insani min al-amali ala qadri ma a'tahu min al-aqli wa laysa al-aqlu biktisabin inma huwa fadlun min Allah tabaraka wa taala. Fasli hii ya 74 inaitwa haqiqatul aqli. Fasli hii wanaiwekea baadhi ya wanachuoni wa shurah, wanasema faslun fi haqiqati al-aql, fasli inabainisha hakika ya akili. Lakini kwa nini wanasema ahlul ilm, limadha summiya al-aqlu aqlan, kwa nini akili imeitwa kwamba ni akili? Wakati mwingine utaona katika baadhi ya vitabu wanaita kitu kinaitwa iqal. Iqal ndio iqal nini? Ni kamba ya kumfungia mbuzi. Iqal ni kamba ya kumfungia ng'ombe, inaitwa iqal. Kwa nini inaitwa iqal? Min al-aqli, imechukua katika aqli. Kwa ni maneno ambayo yana maana zenye kufanana. Kwa nini akili imeitwa kuwa ni akili? Al-Imam Ibn Mandhur katika Lisanul Arab katika mada ya ain, qaf na lam, aqala, anasema wasummiya al-aqlu aqlan li'annahu yamna sahibahu min at-tawarruti fi al-mahalik. Wasummiya al-aqlu aqlan, akili imeitwa kuwa ni akili li'annahu yamna sahiba, kwa sababu akili inamzuia mwenye akili min at-tawarruti fi al-mahalik, asiingie katika mambo yenye kumwangamiza. Ndio maana Allah alipowahutubia watu amesemaje? Afala taqilun, hilo jambo linaangamiza. Je, nyinyi hamuna akili? Kwa sababu akili kawaida inamzuia mtu madha asifanye mambo ambayo hayastahiki. Tumeelewana? Hadha maana al-aqlu, wallahu tabarak wa taala a'la wa a'lam. Na neno hili akili katika lugha ya Kiarabu, katika Qur'ani limeitwa majina mengi sana. Imeitwa madha, miongoni mwa akili imeitwa nini? Nuha, la ayatin liuli nuha, annuha aluqul, ndio kwa miongoni mwa majina ya akili ni annuha. Annuha. Na kwa nini akili imeitwa nuha? Liannahu yanha sahibahu amma la yanbaghi, liannahu yanha sahibahu amma la yanbaghi, kwa sababu akili inamkataza mwenye akili katika mambo yasiyofaa. Kwa mtu ambaye anafanya mambo yasiyofaa, maana yake hana akili, kwa sababu angekuwa na akili, akili yake ingemzuia asifanye mambo yasiyofaa. Kadhalika akili imeitwa lub katika Qur'ani, la ayati liulil albab. Al albab madha? Wasema baadhi yao safaul aql, akili safi inaitwa lub. Kadhalika alhijr, alhijr kadhalika ni katika majina ya akili yaliyokuja katika Qur'ani. Lakini almuallif rahimahullahu ta'ala huna yaqul wal aqlu mauludun. Katika ibara hii Sheikh Nasir al-Aqli anasema fi hadhihi al-ibarat ittirabun wa shukuk, katika ibara hizi kuna ittirabati, yani ibara hizi hazijanyooka. Almuallif rahimahullah katika swala hili, wal aqlu mauludun, na akili imezaliwa. Wal aqlu mauludun. Baadhi ya washereheshaji wanasema muallif rahimahullah maneno yake haya yana utata. Maneno kuhusu yaya yana madha, yana utata. Utata wa kwanza, ukiangalia vitabu vya wanachuoni wa falasifa wanaifasiri akili kwamba ni quwwatun qadimatun azaliya wa annaha faidhun min Allah subhanahu wa ta'ala. Quwwatun qadimatun azaliya, yani ni nguvu ya zamani ambayo ni quwwatun qadimatun azaliya, ni nguvu ya zamani. Na wanaposema azali wanakusudia kwamba yani kama kitu kiliumbwa thumma rukiba madha ala al-insan. Tumeelewana? Yani si mtu amezaliwa nacho, ni kitu ambacho bali ni kitu kiliumbwa mustaqil, makhluqun mustaqil. Tumeelewana? Kitu ambacho kimeumbwa kikawa kama vile mwanadamu, kama vile muallifu au mafalasifa wanataka kutuambia kwamba mwanadamu aliumbwa bila akili, alafu Allah aliumba akili farakiba al-aql alayhi. Tumeelewana? Ndio maana wal aqlu mauludun, na akili imezaliwa, ay mauludun munfasilun anil insan, imezaliwa ikiwa imetengana na nani? Mwanadamu anapozaliwa huwa na kichwa chake au la, sina macho, au macho yanakuwa tofauti na mwanadamu, anakuwa na macho yake. Akili kwa mujibu wa muallif na falasifa kwamba akili ni kitu ambacho kinakuwa mauludun ay makhluqun munfasilun anil insan. Alafu anapoumbwa mwanadamu fayurakab al-aql alayhi, kisha ndo anarakibiwa ile akili. Fahadha madhhab alfalasifa wa ghairu sahih.
Tumeelewana? Wallahu a'lam. Kuna baadhi ya shurahu alhadith, shurahu waliosherehesha sharh sunna, kuna baadhi yao lam yatataraqu ila hadha batatan, hawakuligusia hili, na kuna wale ambao waligusia wakasema hadha ala madhhab alfalasifa. Haya muallif ameyataja katika madhhabu ya madha alfalasifa. Tunatuamini sisi ahlul islam, wallahu a'lam, kwamba alaqlu kwanza sirru min asrari llahi subhanahu wa ta'ala, siri katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha qalahu al-Fawzan. Fa annas au al-khalq la ya'rifuna haqiqata al-aql, hawafahamu akili iko vipi, hawafahamu. Hata ukimpasua mtu kichwa chake ukaangalia utakuta ubongo na vitu vingine ambao wanavikuta madaktari, lakini akili huwezi kuikuta. Kwa ni sirru min asrari madha, min asrari llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha nyingine, laysat makhluqan munfasilan anil insan, sio kiumbe ambacho kimejitenga na nani, na mwanadamu, kama yaqulu alfalasifa, kama wanavyosema wanachuoni wa falsafa. Wa ashara ilayhi almuallif huna, qala wal aqlu mawludun utiya kullu insanin min alaqli ma arada Allah, kila mwanadamu amepewa akili ile ambayo amekusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha la nizaa, fa annasu yatafawatuna fi uqulihim, watu wanatofautiana katika akili zao. Muradi wa akili zao idrakuhum, kufahamu. Kuna mwingine unamsomesha moja anafahamu 11 katika moja, na kuna mwingine inabidi umsomeshe mara 11 ili afahamu moja. Watu tofauti wapo. Kuna mwingine unamsomesha moja anafahamu mangapi? 11. Na kuna mwingine inabidi umsomeshe mara 11 ili afahamu. Fannasu yatafawatun, fa watu wanatofautiana. Wadhalika hibatun min Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni kipawa cha Allah subhanahu. Faman utiya al-aqlu wa utiya at-taqwa faqad utiya khaira ad-dunya wal akhirah, atakayepewa akili na taqwa faqad utiya khaira ad-dunya wal akhirah. Qala yatafawatuna fil uquli, watu wanatofautiana katika akili zao. Mithlu dharra fi samawati, mfano wa dharra katika mbingu. Sheikh Nasir al-Aql anasema lam afham lahu wajhan, kipengele hicho kwamba watu wanatofautiana mfano wa wadudu chungu mbinguni. Qala lam afham lahu wajhan, sijaelewa muallif anakusudia nini. Sasa Sheikh hajaelewa, Abu Muawiya ataelewa nini? Na mimi nasema sijaelewa. Alielewa atusaidie. Wanasema ahlul ilm ndio faida ya kusoma kwa mtu, yani wanaposema ahlul ilm unatakiwa usome, lakini pia uchague unasoma. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna. Msemo huu ni maarufu baina ya ndimi za masalafi, lakini wanazifasiri katika tanzo moja tu kuachana tanzo nyingine. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, angalieni dini hii mnaichukua kwa nani, kwa kuzingatia dini ya yule anayekusomesha. Usome kwa mtu wa dini, mwenye akhlaq za kidini, mwenye manhaji sahihi, mwenye sunna salafi, yani mwana sunna. Lakini pia usome kwa mtu anayejua anachokusomesha, kwa sababu Imam Malik yaqul madha la yukhadhu alilmu an arba'in, elimu haichukuliwi kwa watu wangapi? Wanne. Miongoni mwa watu wanne, shaykhun yuhaddith la yadri ma yuhaddith wa in kana min ahli sunna, mtu ambaye anasimulia lakini hajui, haelewi, anasomesha tu lakini kiuhakika hafahamu. Kwa lazima uchague kwa unayesoma, unasoma kwa nani na unasoma nini, na je ana itqan na hicho anachokisoma, au unasoma tu tunaenda funika hicho kingine tutarejea kesho. Sababu kuna mambo mengine hasa mambo ya itikadi ni magumu. Kwa hiyo kabla mtu hajayasema inabidi apitie kwenye vitabu. Niliyoyakuta kwenye vitabu katika maneno haya, yatafawatuna fil uquli mithlu dharra fi samawat. Sheikh Nasir al-Aqli anasema lam a'rif lahu wajhan, maneno haya sijayafahamu. Tunaenda mbele. Qala wa yutlab min kulli insanin min al-amali ala qadri ma a'tahu min al-aql, na mwanadamu hutakiwa katika matendo ya Allah kwa kadri ya Allah alivyompa katika akili. Yani mwanadamu anaamrishwa kufanya matendo kwa kadri ya akili yake. Maneno haya yana maana mbili. Maana ya kwanza, ameifasiri akili kwamba ni qudra, istitaa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa akili kwa maana ya istitaa. Kwa hapo itafasiriwa akili fima yataallaq bil a'mali albadaniya. Umeona?
Kwa hiyo yutlab min al-insan min kulli insani min al-amal ala qadri ma a'tahu min al-aql, kwa maana istitaa, mwanadamu amekalifishwa kuyafanya nayo anayoyaweza, kwa kadri ya nguvu zake za kiakili ndio ataweza kuyafanya hayo. Hiyo maana moja. Maana nyingine ni kwamba idha kanat almurad bil masail alilmiya fayajibu ala alalim ma la yajibu ala aljahil, fayajibu ala alalim ma la yajibu ala aljahil. Wakati mwingine jambo linaweza kuwa ni wajibu kwa msomi lakini sio wajibu kwa nani? Nitatoa mifano hiyo miwili. Tayeb, mfano wa kwanza, suala la kumswalia mtu ambaye ni fasik mujahirun bil ma'siya, kumswalia baada ya kufa kwake. Kama nishatoa mfano kwa wasanii, watu wala riba, yani watu ambao mujahiruna bil maasi. Muda wa kuwa yule ni Muislamu, ni wajibu kwa Waislamu kumswalia yule, ni wajibu kumswalia. Lakini hapo hapo ni wajibu kwa watu wa dini kutomswalia. Kwa yajibu ala alalim ma la yajibu ala madha, ala aljahil au ala ghairi. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, masala ya madha, at-taqlid. Masala ya at-taqlid. Mathalan, kuna masala ambayo mimi ni mtu wa kawaida, sio msomi wala sio mwalimu wala sio shekhe, ni mtu wa kawaida. Nimeenda kumuuliza fatwa shekhe, natakiwa fatwa ile mimi natakiwa niifuate, nimefanya taklid. Hata kama yule shekhe atakuwa amekosea, mimi sitaingia kwenye madhambi, kwa sababu mimi sio msomi, mimi ni mqallid, daraja yangu ni mqallid. Lakini msomi mathalan la yajuzu lahu at-taqlid, bali yajibu alayhi al-ijtihad. Kwa kuwa ni msomi na ana ala za kujitahidi, hatakiwi kumuuliza msomi mwenzie alafu afuate kauli yake katika masala ambayo mukhtalafun baina ahli al-ilm, bali anatakiwa mwenyewe ajitahidi yeye mwenyewe na elimu mwenyewe atafute mpaka ajue. Kwa kad yajibu ala al-alim ma la yajibu ala madha, ala al-jahil. Kwa al-muallif rahimahullah anasema yutlab min kulli insani min al-amal ala qadri ma a'tahu min al-aql, na mwanadamu anatakiwa afanye katika matendo kwa kadri ya akili yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wanasema al-aqlu manatu taklif, mtu ambaye hana akili hajakalifishwa kwa jambo lolote. Al-aqlu manatu taklif, Allah amewakalifisha wanadamu, yani wafanye jambo fulani, acha jambo fulani, sababu ya akili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi al-qalamu an madha, an thalath, miongoni mwao an naim hatta yastayqir, mtu akiwa amelala yani hana wajibu wowote mpaka atakapoamka. Kadhalika wa anil majnun hatta yufiq, na mwenda wazimu mpaka akili yake imrejee. Wa anis sabi hatta yablugh, na mtoto mdogo mpaka atakapobaleka, sababu hawana akili, kwa sababu akili ni manat at-taklif. Tumeelewana? Qala rahimahullah, walaysa al-aqlu biktisabin, na akili haipatikani kwa kuichuma. Yani unaweza ukahangaika ukaongeza akili, wanasema al-aqlu laysa biktisabin. Lakini hapa wanasema ahlul ilm, akili inafasiriwa namna mbili. Akili inafasiriwa na quwwatun dhatiya, na inafasiriwa akili kwa maana ya wadhaif al-aql. Kuna wadhaif al-aqli na kuna al-mawhiba adh-dhatiya. Al-mawhiba adh-dhatiya, mawhiba ya kidhati, hadha la yazdad walaysa biktisab. Ni Allah alikuumba, hiyo ndo kadri ya akili yako ulionayo. Tumeelewana? Akili kwa maana ya al-mawhiba adh-dhatiya, hadi la tazdad, haiwezi kuzidi akili hiyo. Sawa sawa, umuman kiujumla wako au katika baadhi ya mambo. Unaweza kuwa mwanadamu una akili lakini huna akili katika baadhi ya vitu. Kama mimi sina akili katika Qur'ani, mimi sina. Yani mimi elimu za Qur'ani kuhangaika kwangu kote, nikianza kusoma tajwidi nasinzia hapo hapo. Sina raghba kabisa. Nimesoma kitabu kimoja zamani, sio zamani sana, sisi watoto wadogo bado. Nimesoma Hidayatul Mustafid, nikafikia katika hurufu al-idhhar 6, ndio nimezihifadhi mpaka leo. Kwa hiyo pengine shahia yangu au mauhiba yangu hayapo katika masuala ya kusoma qiraa, lakini kuna wengine hasomi kitu, mara tajwidi zote kamaliza katika qiraatul ashri, si qiraatul hafs. Shangaa unasoma nini, vitu gani vya ajabu unavyosoma. Lakini kuna elimu ambayo mimi sishibi nikisoma popote nitakapokwenda, elimu ya lugha ya Kiarabu, yani nahwu hususan, sishibi. Kwa hiyo inawezekana mtu kwa umuman au inawezekana fi ilmi min hadha min al-ulum. Kwa hiyo al-aqlu idha kana bimaana al-mawhiba adh-dhatiyya, ikiwa mawhiba dhatia la tazdad walaysa biktisab. Lakini akili ikiwa kwa maana wadhaifu al-aqli, Kazi za akili zinazidi. Tumeelewana? Kazi za akili zinazidi bitafakkur, bitaaqul, bitadabbur. Unapozingatia akili yako inaweza ikafanya kazi katika mambo kadhaa. Mfano leo mtu ulikuwa hujui mathalan kushona, lakini ukazingatia, ukafuatilia, ukajifundisha, akili yako itafanya kazi, utaweza. Lakini kujua kushona sio akili, bali ni kazi ya akili. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya akili na baina ya wadhaif al-aql. Al-aqlu la tazdad, akili yako ulionayo ndio hiyo hiyo, lakini wadhaif al-aqli, kazi za kiakili zinaweza zikazidi. Tumeelewana? Kwa hapa au unaweza kuandika hapo ukasema laisa al-aqlu biktisabin walakin wadhaif al-aqli tuktasab. Lakin wadhaif al-aqli madha tuktasab. Qala wa inma huwa fadlun min Allah tabaraka wa taala, lakini haya yote tuliyozungumza, akili ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ma aradahu almuallif rahimahullah, haya ndio aliyokusudia almuallif wallahu tabaraka wa taala fi hadha alfasl. Katika fasli hii kuna ambayo ni sahihi na kuna ambayo muallif amekosolewa na wanawachuoni wengine, kama hapo aliposema wal aqlu mauludun, hadha ala madhhab alfalasifa wa laysa bisahih, katika madhhabu ya falsafa na sio sahihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.